Yo, what's up Tanzania, karibu sana. Moja kati ya taarifa ambazo tuko nazo mezani ni kwamba album ambayo inafahamika kama Afro East 2020 ambayo ni album ya msanii Harmonize iliyotolewa siku ya tarehe 14 Machi 2020 imefungiwa katika digital platform tofauti tofauti, imebaki katika Audiomack tu. Ukitembelea Boomplay hakuna albamu hiyo, ukitembelea YouTube album imefutwa na mitandao mingine Spotify, Tidal imeweza kufutwa. Nataka nikusogezee story nzima, usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Moja kati ya sababu ambazo zimetajwa kufungiwa kwa album ya Harmonize katika mitandao hiyo, issues, yani ameweza kukopi issue tofauti tofauti kutoka kwa wasanii tofauti tofauti bila ruhusa yao, na ilivyoingizwa kwenye digital platform wameweza kugundulika kwamba kuna copyright issues na album hiyo imeweza kufungiwa mara moja. Ukipita katika mitandao tofauti tofauti ukajaribu kuisearch, utaona unaletewa taarifa kwamba albamu hii haipatikani tena, na albamu hii imebaki katika Audiomack tu, lakini katika digital platform nyingine imeweza kufutwa. Moja kati ya vitu ambavyo Harmonize alikuwa amevikopi katika albamu yake, alikuwa amekopi nyimbo tofauti tofauti, ikiwemo wasanii wa zamani. Namzungumzia mtu kama Mr. Blue alikopi ngoma yake. Ukizungumzia watu kama kina Papa Wemba alikuwa amekopi ngoma zao, watu tofauti tofauti, amekuwa kisample vionjo tofauti tofauti kutoka kwa wasanii tofauti tofauti, most especially wasanii wa zamani. Na huu utaratibu umekuwepo kwa wasanii tofauti kutokana kwamba Burna Boy karibia 90% ya nyimbo zake amekuwa akikopi kutoka kwa wasanii wa zamani, lakini this time around Harmonize alijaribu kuiga utaratibu wa Burna Boy bila kujua kwamba kuna kitu ambacho kinahitajika, kwamba inatakiwa uzungumze naye mtu ambaye anamiliki ile original content kabla wewe hujataka kuisample na kuingiza katika ngoma yako. Kwa hiyo album ya Harmonize this time around imeweza kufungiwa katika mitandao yote yani digital platform zote, na sasa hivi haipatikani kabisa, na punde hivi tunategemea kwamba Harmonize ataweza kutoa tamko kuhusiana na kufungiwa kwa albamu hiyo ambayo inafahamika kama Afro East 2020, kuweza kuwajulisha Watanzania ni issue gani ambayo imeweza kumsibu zaidi, lakini kikubwa ni pale ambapo digital platform zote zinataja kwamba sababu ya kufungiwa ngoma hiyo ni sababu ya copyright issues, ameweza kucopy issue tofauti tofauti. Huu umekuwa ni mwendelezo wa vitendo vya Harmonize kucopy kazi tofauti tofauti, na last time iliweza kumletea matatizo kutokana kwamba alikopi beat ya producer kutokea Kenya ambaye anafahamika kama Magix Enga na akaiweka kwenye ngoma yake ambayo inafahamika kama Uno. Kilichotokea ni kwamba Magix Enga alituma taarifa YouTube na YouTube wakaweza kuifungia kwa sababu ya copyright issues ngoma ya mtu mzima Harmonize ambaye inafahamika kama Uno, na ikaja ikarudishwa after one week. Sasa this time around imetokea tena, lakini sio kesi ya kwanza au ya pili kumtokea Harmonize, lakini vile vile Simple Boy all the way from Kenya aliwahi kusema kwamba ameweza kukopi kionjo cha ngoma ya Inistu ambaye aliitoa yeye mwenyewe Simple Boy mwaka 2019. Harmonize vile vile alishawahi kulalamikiwa na P-Unit kutokana kwamba alikopi kionjo ambacho kinafahamika kama kushoto kulia katika ngoma yake. Kwa hiyo ameonekana ni mtu wa kukopi copy, na this time around imeweza kumtokea pwani kutokana kwamba album nzima kufungiwa katika digital platform inakuwa ni pigo kubwa kwa msanii, mauzo yote yanasimama. Ukizungumzia sehemu kama YouTube, Harmonize amekuwa akitegemea sana YouTube. Aliwahi kuunlock mwaka 2018 kwamba ni mtu ambaye anaingiza karibia milioni 4 mpaka 5 kupitia katika mitandao ya YouTube, lakini vile vile amekuwa akiingiza pesa nyingi kupitia katika digital platform. Nazungumzia Tidal, Audiomack, nyingine nyingi kama Boomplay ndio dhala, lakini this time around imekuwa ni pigo kubwa kwa msanii Harmonize. Let us wait and see tuone kitu gani ambacho kita happen kufuatia kufungiwa kwa nyimbo hizi za Harmonize. Ataweza kuongelea chochote? Usisahau kuniwekea maoni kwenye comment section, kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Utakuwa umetisha kinoma noma. Boom shakalaka.